Kweli tukio hili nimelipokea kwa mshtuko mkubwa sana, hasa ukizingatia yamekuwa kama ni matukio yanayojirudia katika jiji letu, kuungua kwa masoko. Kwa hiyo katika muktadha huo, kwa kweli tukio hili nimelipokea kwa mshtuko mkubwa sana, na ndio maana tulipopata tu taarifa jana usiku tukaenda pale eneo la tukio kushuhudia mali za wananchi, wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo zikiteketea. Na kwa minajili hii nachukua fursa hii kuwapa pole sana hawa wahanga wote wafanyabiashara wa soko la Sido. Kama alivyosema mstahiki meya, kwa sasa tunaomba tu wawe watulivu, tunafuatilia na tunafuatilia kwa kuzingatia mahitaji yao halisi ili kuhakikisha kwamba hawakwami. Wameshapata anguko, lakini tunataka tuangalie namna gani wananyanyuka kwa namna ambavyo wao kwa asilimia kubwa wataona inafaa. No, wananchi wanalalamikia mambo mengi. Sasa unajua inapotokea tukio kama hili lazima ni kubwa. Kwa hiyo lazima litakuwa na mazingira kama hayo, huyu anasema hili, huyu anasema vile. Na ndio maana tunasema tunaendelea kukaa vikao ili kutathmini yale yote tunayoyasikia, ili lile tutakaloliona kwamba lina mantiki tulifanyie kazi na kadhalika. Kwa hiyo kusema hili kusema vile katika tukio kubwa kama hili lazima itakuwepo, lakini wananchi wameshtuka sana. Zaidi wanalalamikia masuala ya uokoaji, fire na uokoaji, na hili sisi tumeliona ni changamoto, lakini tutalizungumza sasa kutoka hapa kwenda mbele. Kwa sasa hebu tuangalie hali halisi pale kwenye eneo la tukio.